St. Luke Lumakanda na kumtishia kwamba endapo atatoboa siri hiyo basi atamfanyia madhila ambayo yasiyoelekeza. Naibu wa mwalimu mkuu huyo anayedaiwa kufanya hivyo amekana madai hayo na kudai kuna watu ambao wanalenga kulipaka tope jina lake. Mwanahabari Elvis Kosgei atatuletea taarifa hiyo moja kwa moja kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa nyingine, mtazamaji, ni kwamba watoto wanne wameokolewa sehemu ya Mwingi kutoka mikononi mwa mama yao ambaye alikuwa amewafungia chumbani kwa muda wa wiki moja bila chakula. Watoto hao yadaiwa walilazimishwa kufunga na kuomba huku wakiwa wamevalia magunia. Mwanahabari Mary Kilobi anatuelezea kilichomfanya mama huyo kuwalazimisha watoto hao kufunga.
Ni kisa kilichotokea katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui. Mama ya watoto wanne akiwavisha watoto wake magunia na kuwalazimisha kutoenda shuleni na hata kutokula kwa wiki nzima. Kisa na maana, wanafunga wakiomba angaa Mola awape hela.
Sikutoa. Kwani si alifukuzwa?
Jane Mwikali mwenye umri wa miaka 39 ambaye ni mjane anadai kuwa tangu mumewe kufariki mwaka 2010 amekuwa na changamoto ya kukimu mahitaji ya familia yake, mtoto wa kwanza akiwa katika kidato cha pili na wengine katika shule ya msingi.
Kwa nini usinilalamikie wanipea haki yangu nivae nguo vizuri, nipeleke watoto shule kama huyo mwingine? Eh? Eh? Kwa nini wanakataa na pesa yangu?
Ndio amevalisha watoto magunia.
Mimi nimewavalisha tuombe. Na sasa nikatoka huku nje nikitembea, ni kwa nyumba.
Watoto hawa hata hivyo wanaonekana kushtuka na hata kuogopa baada ya kuwaona maafisa wa polisi wakivamia nyumba yao, pengine wakishangaa ni makosa gani waliyofanya kwa kufunga na kuomba nyumbani kwao. Mama anasisitiza kuwa ni hali ya maisha iliyomshinikiza.
Sasa shida sio hiyo. Kwa nini nyinyi mnasikia shida yangu ama nikukataa nimekataa? Eh? Nitapeleka na nini? Ila nilikuwa nayo, si nilikuwa napeleka huyu na pesa ikaisha. Ningefanya nini?
OCPD wa Mwingi Gerald Barasa amethibitisha kisa hicho cha kutamausha.
Mama amewatoa watoto kutoka shule, amewafungia kwa nyumba na ni kama amewanyima hata chakula, ambapo anawalazimisha kufast.
Licha ya mama huyo kudai alifanya hivyo baada ya tume ya huduma kwa walimu TSC kukosa kumpa pesa za mumewe aliyefariki mwaka 2010, polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho ambacho si cha kawaida. Mama huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mwingi huku watoto wakichukuliwa na idara ya watoto. Mary Kilobi, KTN Leo.
Mtazamaji, ushawahi kujiuliza ni kwa nini wanafunzi wanachoma mabweni kwa muda wa miezi miwili hivi? Zaidi ya mabweni 100 ama katika shule 100 yametiwa moto. Swala ibuka kwenye mikasa ya moto katika shule za humu nchini ni kwamba inakisiwa kuwa walimu wanahusika pakubwa kwenye uovu huo. Mwanahabari Franco Teno ametuandalia taarifa ambayo inapambanua kiini cha mambo na jinsi walimu wazembe wanamchukia waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i, huku idara ya upelelezi ikitarajiwa kuelekeza darubini yake kwa walimu na hata wafanyikazi wengine katika shule za mabweni.
Sakata ya shule kuteketezwa sasa imechukua mkondo mpya. Wakuu wa shule pamoja na walimu sasa wanaonekana kuwa washukiwa wakuu. Huko Eldoret, kizaazaa kilizuka katika kituo cha polisi alipokamatwa Shadrack Ngetich, mkuu wa shule ya sekondari ya wavulana ya Leseru. Anadaiwa kuhusika pakubwa na uteketezaji wa mojawapo ya mabweni shuleni humo. Kufikia sasa idadi ya shule zilizoteketezwa humu nchini kati ya mwezi Juni hadi Julai pekee ni shule zipatazo 100. Shule za sekondari ambazo sasa si siri kwamba hadhi yao imeshuka kutokana na vitendo hivyo vya uhuni, vitendo ambavyo vinasikitisha kwamba vinatokana na vita vinavyopigwa na waziri wa elimu Fred Matiang'i kwamba kazi sharti ifanywe kwa mpangilio katika taasisi zilizoko chini ya wizara hiyo. Waziri Matiang'i alipotangaza matokeo ya mitihani ya kidato cha 4 mapema mwaka huu, watahiniwa 5101 walifutiwa matokeo yao kutokana na udanganyifu kwenye mitihani hiyo.
Idadi ya watahiniwa wanaofutiwa matokeo yao imekuwa ikipanda kuanzia mwaka 2008, ikashuka mwaka wa 2010 na kisha kupanda mwaka 2011, na mwaka jana idadi hiyo ikawashangaza wengi. Ndiposa hatua ilichukuliwa na Wizara ya Elimu chini ya Waziri Daktari Fred Matiang'i aliyefanya mabadiliko kabambe katika baraza la mitihani nchini Kenya, ambapo aliyekuwa naibu mkuu wa chuo kikuu cha Nairobi Profesa George Magoha aliteuliwa kwenye nafasi ya afisa mkuu wa baraza hilo, na kwamba Magoha ameahidi kuwa hakuna wizi wa mitihani mwaka huu. Profesa Magoha alichukua nafasi ya Joseph Kivilu aliyetimuliwa pamoja na kikosi chake. Wizi wa mitihani ulikuwa mtandao mkubwa wa watu kadhaa katika baraza la mitihani. Watu waliokosa maadili kazini katika baraza hilo walikuwa na mazoea ya kuiba mitihani, na imebainika kwamba wizi huo ulikuwa ukifanywa muhula wa pili, ambapo karatasi za maswali zilikuwa zikiibwa kwa ustadi na kisha kupelekwa katika shule hizo zenye tabia ya wizi, kisha kibunda cha fedha kutolewa shuleni na kupelekwa kwa walaghai katika baraza la mitihani. Sasa ni muhula wa pili nchini Kenya. Wenye mazoea ya kuiba mitihani wamekuta milango yote imefungwa. Ili kuvuruga mitihani ya taifa katika shule za sekondari, walaghai wameanzisha mpango wa kuteketeza mabweni, kitendo kilichoanza kama mzaha katika shule ya Itierio katika kaunti ya Kisii na sasa imesambaa kote nchini. Aibu. Haieleweki ni kwa nini juhudi za Matiang'i za kutaka utendakazi bora katika shule za muhimu nchini zimepingwa vikali na baadhi ya wadau.
Cabinet Secretary for Education, Matiang'i, go slow. Go slow.
Uchunguzi wa idara ya upelelezi unasubiriwa kwa hamu na Wakenya ambao wangependa wahusika wakuu kwenye sakata hii kuanikwa peupe, na ikiwa ni walimu ndio wanahusika, picha inayochorwa hapa ni jamii iliyopotoka, na kwamba wanafunzi wanaosubiri kuiba mitihani ndipo wafuzu kujiunga na taasisi za elimu ya juu watasubiri kwa muda, kwani Matiang'i na Magoha hawajaonyesha ishara za kukata tamaa. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Naam, ndiyo hali halisi hiyo mtazamaji, na kumbuka pia leo waziri alikuwa akikutana na baadhi ya washikadau kuhusiana na tatizo hili. Makamishna wa tume ya kukabili ufisadi nchini EACC sasa wanamtaka mwenyekiti wao Philip Kinisu kujiondoa kwenye uongozi wa tume hiyo baada ya kuhusishwa kwenye sakata ya NYS. Kwenye waraka rasmi uliotiwa saini na makamishna wanne pamoja na afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Daktari Halakhe Waqo, makamishna hao wamesema kwamba kampuni inayomilikiwa na mwenyekiti wao inachunguzwa na tume kwa kuhusika na sakata ya NYS. Kwa hivyo anafaa kukaa kando kwanza hadi matokeo yafahamike. Paul Nabiswa anaarifu kwa kina.
Na uwezo nazo mbinu
Waliimba wimbo wa kukabiliana na ufisadi kwa pamoja na pengine ukakamavu.
ufisadi.
Wakapongezana kwa furaha. Kumbe aliyokuwa akimsubiri Kinisu alipochukua usukani mapema mwaka huu ni makubwa. Ila Kinisu alikuwa mkakamavu hata aliposhukiwa na vyombo vinavyohusika kuwa kampuni yake ya Esaki Limited inadaiwa kufanya biashara katika mazingira tata, akasema ni hujuma.
Now, I see this again as a situation that has come about through the agency of corruption fighting back.
Na akasisitiza kuwa kujiuzulu ni jina bandia katika kamusi yake.
My resigning would be setting a terrible precedent, because what would happen tomorrow is that anybody can go out there and fabricate any allegation to serve their interests whenever they see a public official acting in a way that threatens their interest.
Na hata alipohitajika kufika kituoni kueleza anayofahamu, Kinisu aliondoka na siri yake kama kaburi. Wanahabari wakashindwa kujua alichoambiwa na kikosi cha Muhoro Ndegwa. Ila sasa wakuu wenzake kwenye tume wamejenga mnara mrefu wa utengano naye. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, makamishna wanne wa EACC Sophia Lepuchirit ambaye ni naibu wa Kinisu, Daktari Dabar Abdi Malim, Paul Mwaniki na Rose Mugoi pamoja na afisa mkuu mtendaji Halakhe Waqo wamesema kuwa Kinisu anatakiwa kuondoka afisini ili kutoa nafasi ya uchunguzi kufanywa kwa sababu akiendelea kuwa hapo kutakuwa na mgongano wa kimaslahi. Maafisa hao walitaja kuwa Kinisu alitakiwa kuongoza sera za tume na kunapokuwa na chembechembe za ufisadi kutakuwa na hatari ya kufikia malengo ya tume.
Kadhalika wametaja kuwa Kinisu anahusika katika faili zinazopelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Hali kadhalika EACC inachunguza NYS. Ikiwa Kinisu atawezwa na mawimbi ya sasa na asalimu amri, basi atakuwa afisa aliyehudumu kwa muda mfupi kuliko watangulizi wake Matemo Mumo aliyebanduliwa mwaka uliopita na makamishna Jane Onsongo na Irene Keino. Paul Nabiswa, KTN Leo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo na pumua kidogo, baadaye kidogo tutarudi tuendelee na taarifa zaidi. Kumbuka kuna taarifa tuliyoipa kipaumbele bado tunaifuatilia, itakujia. Kwa hiyo usiende mbali, pata kamusi ya leo. Kamusi ya leo inaangazia neno jeke jeke. Neno hili lamaanisha wasiwasi au hali ya kutotulia moyoni. Mfano katika sentensi, wanafunzi wameingiwa na jekejeke kubwa iliyotokana na kutojua mengi kuhusu muhula ujao.
Zakayo. Fungua. Juma, umepigwa na bibi tena? Sio leo. Natoroka deni ya kanjo. Deni gani? Sijalipa land rates, niko na penalties na interest. Nikirudi kwangu wataniweka ndani. Hujasikia hii story?
Worry no more. The Nairobi City County is now giving a 90% waiver on penalties and interest to all land rates between now and 31st July 2016. Take advantage of this gesture and pay for your land rates through our cash offices at City Hall or pay via the Nairobi City County Revenue Account, Cooperative Bank, City Hall Branch, or via EGG Pay platform *217#. Nairobi County, the city of choice to invest, work, and live.
Mikasa na visa halisi wakati ya kale yamekataa kuondoka moyoni.
Akaanza kuniambia sasa, kulingana na mila yao lazima apate bibi wa kwao.
Sio kitendo ya binadamu.
Hivyo ndio kunaendanga.
Kukiri hukumu na majuto.
Sina nguvu za kiume mpaka wa leo.
Sasa ile mambo ya kitanda hakuna.
Venye aliona pass kwa bra, he changed his mind. He said he doesn't want to sleep with me.
Ni shida kupata msichana wa kuaminika ambaye anaweza kwenda nyumbani. Wako wengi wa kulala nao.
Yote yaliyo sirini kuwekwa wazi.
I became an escort to pay my school fees.
But vile nilimaliza shule nikakosa kazi nini, kabidi nianze sex work.
Shiko ni kahaba.
Wacha nikwambie dad, kwanza ndio the first profession, oldest profession, sex work.
Sijasema hivyo. Sijasema kwamba wala sijakuhukumu.
Ni safari ya maisha inayotulazimu kuishi na vimbwanga.
Hii ni ya mama ama ni ya mwanamke hii?
Why are you cheating? You are principal. You are principal. Talk the truth.
Kila Jumamosi jioni kwa uwazi, kwa kina, ni Kimasomaso.
From the Kenyan coast, I am Francis Ontomwa, and this is KTN News.
Kutoka kaunti ya Nyeri, jina langu ni Carol Nderi na hii ni KTN News.
Na mtazamaji, turejelee taarifa ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele ni kwamba mwanafunzi mmoja amedai kunajisiwa na naibu mwalimu mkuu wa shule ya upili ya St. Luke Lumakanda na kumtishia kwamba endapo atatoboa siri hiyo basi atamfanyia madhila ambayo yasiyoelezeka. Naibu wa mwalimu mkuu huyo anayedaiwa kufanya hivyo, hata hivyo, amekana madai hayo na kudai kuna watu ambao wanalenga kulipaka tope jina lake. Elvis Kosgei anaarifu kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Kwa hisani ya maumivu mwilini mwake, msichana huyu ambaye tutampa jina la kupanga la Viki anadai kuendewa kinyume na mtu aliyemthamini maishani. Jibaba ambalo anadai ni umri wa babake. Anameza mate machungu kisha anatupa kisa chake.
Hiyo vile the first time aliniforce huyo sex, nilipata some injury. Sasa hapo nilifeel ani guilt sana kwake, because aliniambia is like my father. Sasa nilishangaa how my father comes to have forced sex with him.
Baada ya naibu mwalimu mkuu huyo kwa jina la Guvaha Hirangi kudaiwa kuchovya asali maradufu kama bado ipo mzingani, alimwahidi Viki meli ilhali hakuwa na bahari.
Aka link na kaswalo hiyo damu. Nikamuuliza eish, nikafanya eish. Kwa nini unalamba damu yangu? Kaniambia no, hiyo ni covenant between yeye na mimi.
La kuajabia ni madai ya huyu bwana ambaye ni mwalimu wa shule ya upili ya St. Luke Lumakanda ambaye ni binamu yake Viki.
I went at the deputy's door, nikitaka kufungua niingie, na mtoto na by good or bad luck na akafungua. So he met at the door. So I grabbed the girl, went at the deputy's house forcefully to go and see what was there, because I was very sure the deputy was not in school. So I imagine who was in that house and what the girl was doing in that house. To the house, at my surprise, I met a deputy going back to his bedroom after I closed the door. When he escorted the girl out, akafunga mlango. I met him. The deputy was naked.
Anatuonesha baadhi ya jumbe ambayo naibu mwalimu mkuu alikuwa akimtumia Viki ili asitoboe siri, jumbe ambazo alimpa OCPD wa eneo la Lumakanda Bernard Macharia. Na ili kupata upande wa pili wa shilingi, tulimwandama mtuhumiwa shuleni, lakini aliingia mafichoni aliposikia habari zetu. Lakini hata hivyo tulimnasa kwa njia ya simu.
Na the nature of incident ambayo iko mbele yako, unasemaje kulihusu? Ina ukweli ndani yake ama
Ala, haina ukweli,
unasemaje? Eh?
haina ukweli.
Haina ukweli. Kwa hiyo unahisi kwamba kuna watu wanajaribu kukupaka tope?
Lakini vizuri ningejua, yaani unajua sasa ni mwenzangu
Ha? Aha.
na bado ananihitaji, bado namhitaji.
Aha.
Kwa hivyo singependa sana niseme ananipaka tope ni mharibu ama yeye aniharibie.
Kando na hayo, Victoria pamoja na binamu yake wamedai kwamba uchunguzi wa kisa hiki umejikokota mno licha ya kupiga ripoti mapema. Hata hivyo, OCPD wa Lumakanda alituhakikishia kwamba ana ripoti na maafisa wake wamepiga hatua kubwa.
Didn't you hukuambia board about the incident?
Na ningependa kusaidia hivi. Ninaweza kusaidia the issue, if there are issues, let it get to the sub county, kwa sababu hawezi jua nini imeendelea mpaka sasa, ama mambo ya boda ama nini. Let it just get to the sub county, watakujulisha.
Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kutathmini haya kwa kina.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii, siku ambayo ile kamati maalum inayoangazia kutoa ule mkwamo katika IEBC iliweza kukaa na kuchukua ama kuendelea kupokea mapendekezo mbalimbali kutoka kwa vyama vya kisiasa. Kesho itakuwa ni siku ya chama cha Jubilee baada ya muungano wa CORD mapema hii leo kutoa mapendekezo yao pamoja na mwenyekiti wa tume ya uwiano ambaye alikuwa pia mapema hii leo Francis Ole Kaparo. Mtazamaji, hizi ni taarifa za KTN leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu nitarudi tuendelee na taarifa za michezo. Usiende mbali.
Nimekuja kumwona Suzana. Tumearifiwa kwamba ni mgonjwa lakini naona ni mzima.
Enyewe juzi alipatwa na joto jingi, mojawapo ya dalili za malaria.
Lakini tukaamua hatutampa dawa za malaria bila kuthibitisha ni malaria. Mara moja tukamkimbiza hospitalini, daktari akampima na ikawa ni malaria.
Na hapo ndipo alipewa dawa za tiba ya malaria za ACT.
Amemaliza kipimo kamili na akapona.
Hata anaenda shule, babake amerudi kazi.
Na pia mamake amemwona amerudi kazini sokoni.
Na sisi
tumewatembelea.
Haya, karibuni sana.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya.
Amini usiamini, chumba hiki kidogo unachokiona wanalala zaidi ya watu 8. Na hichi hapa ndiyo kitanda. Tazama godoro lenyewe, sio godoro lile hasa unalodhani, bali ni mifuko imerundikwa rundikwa angalau waweze kupata usingizi. Swaudhiambo, KTN Leo katika kijiji cha Sinai Mukuru.
I'm looking at a very interesting conversation happening right now online on Twitter. It's quite hilarious if you ask me. And also reminds me, with Facebook, you can now record live videos and upload it. And Instagram wanting to change its notification settings. Like, what is that all about? The world is changing. You have changed. News is faster and fresh by the minute. How we get it to how you relay with it. We are at the location of the conversation that matters most to you by highlighting what's happening online. That click, the hashtag, from celebrity engagements to breaking news and world events.
Thank you to the Academy. Thank you to all of you in this room. I have to congratulate the other incredible nominees this year.
Today's news is mobile and on demand more than ever. This is the place to be, and that is social media. I am your link, Zinzi Kibiku, keeping you connected online and live right here on What's Trending on KTN News.
Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa za michezo. Kwa mara ya kwanza, Ian Minjire wa klabu ya Impala Saracens amejumuishwa kwenye kikosi cha Kenya cha raga wachezaji 15 ambacho kitachuana dhidi ya Uganda Cranes humu nchini siku ya Jumamosi katika kuwania taji la Elgon Cup. Majeruhi Darwin Mukidza, Fabian Orlando pamoja na Dennis Muhanji ni kati ya wachezaji ambao hawakujumuishwa katika kikosi ambacho kitaongozwa na nahodha Flanka Brian Nyikuli. Baadhi ya wachezaji wengine katika kikosi cha Simba ni akiwemo Roni Mwenesi, Oliver Mangeni, Nato Simiu, Tony Onyango, Moses Amusula pamoja na Sami Warui na Curtis Lilako. Katika mkondo wa kwanza Kenya ililaza Uganda 48-10.
Being our last Africa Cup game here at home, definitely we want to show Kenyans that the Simbas are up to the task.
So it'll be good at least to have silverware to win something.
Back at home in Kenyan soil. And one thing, this is our home. A visitor can come to your house to eat your food, put his legs on your nice sofa and feel comfortable. No, we are coming here to show them that rugby, we are the next phase.
Kampuni ya bahati nasibu ya M-Cheza pamoja na Green Sports Africa wametangaza kuwa awamu ya mwaka 2016 kinyang'anyiro almaarufu kama Gold Cup Tournament itaandaliwa katika ama kati ya tarehe 15 na 20 mwezi ujao wa Agosti. Timu 147 kutoka mataifa tofauti ikiwemo Kenya, Tanzania, Uganda na Rwanda zimejisajili kushiriki katika awamu ya mwaka huu, hii ikiwa ni timu 40 zaidi ya zile ambazo zilishiriki mwaka jana. Chipukizi watakaoshiriki katika awamu hii watakuwa na fursa ya kupata nafasi nadra ya kwenda kufanyiwa majaribio na timu tajika, hii ikiwa ni mkondo wa kupata udhamini na kuendeleza mafunzo.
We've been preparing at the Camp Toyoyo Stadium. It's a newly constructed ground in Jericho, and as a team, we are confident that should the day come, we'll be able to win the tournament.
So this one prepares you. If you want to become an international player, this is the place to be. This is an academy to attend. And therefore,
Na hatimaye waziri wa michezo Hassan Wario amesema kuwa serikali imechukua mikakati ifaayo ili kuhakikisha kuwa hakuna hata mwanariadha mmoja wa Kenya atakayepatikana na hatia ya utumizi wa dawa ambazo zilisimamishwa ama zilipigwa marufuku. Wario alizungumza hayo katika hafla maalum ya dhifa iliyoandaliwa na shirika moja la habari kwa wana michezo watakaopeperusha bendera ya Kenya katika mashindano ya Olimpiki. Kikosi cha pili kinatarajiwa kuondoka tarehe 30 baadaye mwezi huu. Kenya inapania kuboresha matokeo ya mwaka 2012 ambapo ilizoa nishani 11 pekee na kumaliza katika nafasi ya 28.
As we go to the Olympics, the Kenyan team is the most tested team in the Olympics. We have to prove ourselves. And the message of His Excellency.
Na mtazamaji, basi katika kumalizia, huku wanariadha wakizidi kujiandaa kwa kinyang'anyiro cha Olimpiki mwaka huu, Daktari Rosemary Sanga ambaye ni mkuu wa kitengo cha utafiti wa virusi katika kituo cha utafiti cha matibabu nchini KEMRI amedokeza kuwa wanariadha wa Kenya watapimwa ipasavyo na baada ya Olimpiki chembechembe zao zitakaguliwa tena. Nia kuu ni kuhakikisha kuwa tatizo la virusi almaarufu kama Zika limekabiliwa ipasavyo.
Or at least if one or two people come back exposed to the virus, we are able to detect so that measures can be put in place to stop further transmission, because the mosquitoes that transmit Zika virus, the same ones that are out there in Rio de Janeiro, are also present here in Kenya in most parts of the country. We have taken baseline samples from over 150 sportsmen and women and their officials who have gone to Rio de Janeiro. And when they come back, we will start the process of testing.
Na mtazamaji, tunawatakia kila laheri wanariadha hawa wa Kenya ambao wataelekea kule jijini Rio nchini Brazil kwa mashindano ya Olimpiki. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN Leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News ninarudi na mahojiano yetu siku ya leo, ikiwa ni siku ya afya yako. Tunaangazia ni kwa nini kina mama wengi wanaogopa kwenda kupimwa iwapo wanaugua maradhi yale ya kansa ya uzazi, yaani saratani ya uzazi. Tutazungumzia swala hilo tukiwa na madaktari wetu ambao tayari wamefika hapa studio. Naitwa Ali Manzu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.
On Morning Express, when we promise we've got your morning covered, this is exactly what we mean.
Politics is too serious a matter to be left to politicians.
Honorable Mwaura, you addressed like a person going for a beauty contest.
You cannot keep on using state resources for campaigns.
And there may be some bitterness that I know you have, which you don't need to bring at national arena.
Get to know the newsmakers away from the news.
Then you see one matatu, and then you start seeing one guy out, Two guys out, the other guy out.
and another.
Now that's what I call ushenzi.
On Morning Express, we're not penny wise and pound foolish. We have your money at heart. We not only use technology, on Tech Central, we live technology.
Nimekuwa nikijishughulisha na marege na maraga.
On Friday,
every little thing's gonna be alright.
Let's have a chat and get the weekend started on a high.
Now they're just looking for story. Obinna say what? Eh? Obinna say.
I've gone to the theaters and they are full.
Yeah.
Continent, when? When?
Yeah. Anyway, we're coming back.
Kwenye baadhi ya taarifa ambazo tulizipa kipaumbele jioni ya leo, huenda Philip Kinisu akatimuka kwenye uongozi wa tume ya EACC baada ya makamishna wake kuamua kumtema. Waraka rasmi wa makamishna hao umetoa wito kwa Kinisu kujiuzulu baada ya kutajwa kwenye sakata ya NYS. Mwalimu mkuu wa shule ashukiwa kufadhili uteketezaji wa shule yake huku Waziri Matiang'i akifanya kikao kutafuta suluhu. Habari zinazofichuka ni kwamba mioto inayozuka shuleni inafadhiliwa kuonyesha hasira dhidi ya uongozi unaonasibishwa na kifagio cha waziri mpya wa elimu. Kisanga katika shule ya upili ya Lumakanda, huku naibu mwalimu mkuu akishukiwa kumdhulumu kimapenzi mwanafunzi wa shule moja jirani. OCPD wa eneo athibitisha kupokea habari huku mwalimu mtuhumiwa akikanusha kuhusika. Barabara kabisa mtazamaji, karibu kwenye makala yetu ambapo leo hii kwenye makala ya afya yako hatujatengeneza taarifa, lakini kile ambacho kitakachozungumzwa hapa bila shaka kina mama na hata kina baba ambao labda kwa sasa wanatazama watapata mawili matatu kuhusiana na namna hali ilivyo. Mtazamaji, kwenye Kurunzi hii leo tunataka kujadili swala la idadi kuu ya kina mama hasa wanawake huwa wanaona haya, nitasema ni kuona haya, maanake kwenda kupimwa ili kupata kujua kama wanaugua maradhi haya ya saratani ya kizazi. Hapa nazungumzia cervical ile, na iwapo ni kuona haya ama ndio hali ya tamaduni kutokamana na jamii ambazo tunazotoka hapa barani Afrika. Mara nyingi ni watu wa kuficha ficha masala ambayo yanahusiana na nyeti. Tuzungumze wazi, haya ndio mambo ambayo yanapelekea labda kupatikana kwa matibabu kwa wale ambao wanaathirika kuwa magumu zaidi, na hususan kutoka jamii ambazo wameweka sana masala ya dini mbele, kumaanisha kwamba wanapokuja daktari mwanamume kumpa tiba kutokamana na maradhi haya ya cervical cancer kwa Kiingereza maanake tunaita ni ile saratani ya kizazi kwa Kiswahili, unakuta kutokamana na dini basi wengine wanakuwa wanajificha, na unapojificha basi ndio unakuwa unaendelea kuathirika. Hii ndio mada tunayozungumza siku hii ya leo, na vile vile tutajaribu kupata idadi ya Wakenya wangapi labda Wanaugua maradhi haya, na vile vile je, kuna tiba kwa maradhi kama haya? Na pia tutaangazia athari zake hususan wakati wa wanawake wajawazito wanapoelekea kujifungua ama wanapotafuta watoto. Hapo ndo kunapatikana zile challenges ambazo ni athari zake. Hivyo basi hii leo nina furaha sana kumkaribisha daktari ambaye kwa mara ya kwanza nadhani ndo mumefika hapa.
Naam,
Asante sana Daktari Kinuthia Kairethia, kumradhi.
Kairithia.
Karibu sana katika studio zetu. Labda tuelezee tu kazi yako unafanya nini katika kuhusiana na ulimwengu wa tiba hii?
Asante kwa kunikaribisha.
Aha.
Mi naitwa Dr. Fred Kairithia.
Aha.
Ni daktari wa obstetrics and gynecology ambaye anahusika na mambo ya uzazi na ama kwa kimombo reproductive health.
Aha. Mhm. Aha. Afya ya uzazi.
Afya ya uzazi, na hii ni kumaanisha inashikilia kila aina yoyote ya afya ambayo inahusika na maneno ya uzazi kwa wanawake na wanaume, ndio hata watoto.
Aha. Aha. Na wanaume na watoto, hata watoto.
Yeah.
Kwa mia hapo tu niko na Charles Wahome, Daktari Charles Wahome.
Yes.
Kazi yako ni nini hasa? Maanake sitaki kutaja yale majina makubwa makubwa ambayo kidogo anayetazama atakuwa anaingiwa na hofu. Kazi yako inahusikana na nini hasa?
Mi naitwa Dr. Charles Wahome na mimi ni anatomical pathologist.
Naona majina kama hayo.
Tuseme pathologist ni daktari ambaye anafanya kazi kwa maabara, na tuseme yeye ni daktari wa madaktari hao wengine. Ukiwa na shida, sampuli ikishatolewa, yeye ndio ataelezea daktari shida ile iko au afafanue kwa zaidi ile shida ambayo daktari alikuwa amesha gundua ama alikuwa anataka ufafanuzi.
Aha. Mhm. Aha. Aha. Mhm. Vyema.
So tunaangalia chembe chembe.
Ehe.
Bado watu wengi wanaona sisi ndio tunafanya postmortem, lakini maneno ya maabara ndio sisi hufanya.
Ehe. Daktari Frederick, nataka nianze na wewe. Wewe ndio umekuwa ukishughulika sana kuwatibu kina mama ama gynecologist, kuwazalisha kina mama na kuwatibu bila shaka.
Yes, kuwazalisha na kuwatibu. Aha.
Unadhani ni kwa nini siku hizi kuna magonjwa ya saratani ambayo sasa yamesambaa mpaka unakuta kwenye saratani kuna saratani ya kizazi? Mara nyingi kina mama wengi wanakuwa waoga, wanaogopa kujitokeza na kwenda kupimwa ili kutaka kujua kama labda anaugua saratani ya kizazi au la. Kwa nini wanaona haya?
Hili ni swali ambalo liko na jibu zaidi ya moja. Unapata ya kwamba mambo ya uzazi katika jamii yetu ni ile inaitwa tabu ama itikadi, ambapo unapata watu hawataki kuzungumza wazi.
Mhm.
Lazima wanajificha wakati wanaongea kuhusu maneno ya uzazi.
Mhm.
Sasa kwa ile kimombo tunasema socialization, watu wanakuwa wakijua ya kwamba kuongea mambo ya uzazi ni kama ni makosa. Sasa iwapo hata utajaribu kuongelesha, unaona wanaona haya na hawataki kusikiza kamwe.
Mhm. Aha.
Pia kuna zile taboos, kwa sababu sisi wa Afrika kuna vitu zingine ambazo tunaamini sana.
Ndio.
Kuna watu ambao wanaamini ya kwamba ugonjwa zinaletwa na Mungu ama shetani. Kwa hivyo ushasikia watu wakienda kwa maombi.
Mhm.
Na jambo la mwisho ni hali ya chini sana ya education, ambapo unapata wamama hawajafikiwa na hii mwito ama hii ujumbe ya kwamba inatakikana waende wapimwe.
Aha. Yeah. Aha.
Ya mwisho kabisa ni access, kwa sababu mwenzangu hapa amesema ni pathologist, lakini kuna wamama wachache sana ambao wanaweza kuaccess.
Unapozungumzia access ni access to health facilities ama kufikia vituo vya matibabu.
Kufikia inamaanisha ile inaitwa financial access na geographical access.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Financial ni kwamba sio kila mtu ambaye anaweza pata pesa za kutembea hospitali akapimwe, kwa sababu kuna zile zinaitwa conflicting needs na opportunity cost.
Mhm. Ndio.
Alafu kuna wale ambao hawafikii kwa sababu ya ile distance ama muda ambao inatakana wasafiri ndio wafikie hizi huduma.
Hapo nazungumzia jamii za wafugaji wanaoishi sehemu mbali, Turkana, Mandera, Wajir, hata huku humu ndani.
Turkana, lakini hata zingine za huku humu humu. Aha.
Naam, Daktari Charles, labda sababu gani labda zinapelekea, maanake umekuwa ukifanya utafiti sana, ni kwa nini wanawake wengi wajitokezi ama kina baba pia kuangazia afya yao ya vizazi?
Nafikia mwenzangu Dr. Karedhi ameshasema mojawapo hizo sababu, na ile ingine labda ya kuongezea juu ya zile ameshasema ni pia ukosekanaji ya utaalamu ya wale ambao watachukua hiyo kipimo na pia
Ndio. Ndio. Aha.
kufafanua wajue ni nini naendelea.
Mhm.
Zio zingine amesema ni hiyo ya social limitation kwa sababu ya jamii yetu na pia access.
Ndio. Umeshawahi kupata labda daktari mahali mama amekuja ni mjamzito anataka kuangaliwa, lakini ameandamana na mume wake, ambapo inakupa pia wewe kidogo changamoto ya kumpa tiba?
Hiyo ni experience ya kila siku, manake watu wakuja kutibiwa siku hizi tunasema wakuje kama wako accompanied, ambayo itawapatia ile ability ya kutulia wakati wanakupea historia yao ama wakati unawapima.
Mm. Ndio. Aha.
Lakini unaona pia kuna wengine ambao hawataki hata watu wajue wameingia hospitali kufanyiwa nini.
Aha.
Sasa watakuja wakipata watu ambao wanajua kutoka pengine jamii yao ama kwao, wanapinduka na wanaenda.
Aha. Aha.
Sasa hiyo hali ya kuwa accompanied na waume zao ama hata jamii zao, siku hizi tunaiona sana, imeanza kuimarika.
Ndio. Imeanza kuimarika. Aha. Na katika kutoa tiba labda kabla ya kwenda kwenye tiba, sijui mtatuambia nini kuhusiana na idadi ama kiwango cha ugonjwa huu saratani hii ya kizazi hapa nchini Kenya? Ni wangapi labda ama kima cha watu wangapi wanaathirika zaidi na maradhi kama haya, Daktari Charles?
Tuanze kiulimwengu.
Ehe.
Hii saratani ya njia ya shingo ya uzazi ndio iko nambari 4 kati ya kansa zile zinapata wanawake hapa nchini.
Ndio. Ndio.
Labda nitatumia ile utafiti ambayo imefanywa na KEMRI na ikaandikwa kwa Nairobi Cancer Registry kati ya mwaka 2004 hadi 2008 na wakaichapisha hiyo mwaka imepita.
Mhm. Aha.
Kulingana na hiyo hapa nchini saratani ya njia ya uzazi, hiyo cervical cancer ni ya pili sana ambayo inaathiri wanawake, na tuseme kulingana na hiyo utafiti
Aha. Ndio.
approximation ya wale mama ambao wako na saratani ya njia ya uzazi tuseme ni kama 24,000 on average per year at the least.
Ndio. Aha. Aha. Okay.
Hiyo ni at the least.
Aha.
Na wale ambao wataaga kutoka saratani ni approximately 16,000. Lakini ile kitu ningependa kusema ni hiyo utafiti ni kulingana na utafiti ambao imeangalia tu sehemu ya Nairobi 3.2 million na haijaangalia huko katika nchi yote.
Mhm. Sehemu fulani. Mhm. Sambazwa katika maeneo
Kwa hivyo inaweza kuwa hata zaidi ya hapo.
zaidi. Je, kuna matibabu katika ugonjwa huu ama maradhi haya saratani hii ya shingo ya uzazi? Kuna matibabu?
Kuna matibabu iwapo hii ugonjwa itapatikana mapema, na ndio inakuja kwa ile procedure tunaita screening, ambayo ni ya kufanya ugonjwa ujulikane mapema wakati ambapo inaweza tibiwa.
Aha. Aha.
Kwa sababu saratani sio ugonjwa ambao inaanza ghafla, ni ugonjwa ambao ukianza inaendelea pole pole tu, alafu inachukua kama miaka 5 10 ndio mtu ajulikane ako na ugonjwa ya kansa.
Aha. Ya kansa.
Kwa hivyo iwapo itapatikana, kwa sababu tunafanya kitu tunaita staging, ambayo ni kukadiria ile kiwango ambacho hii ugonjwa imeenea.
Aha. Mhm.
Kunaanzia na ile inaitwa premalignant state, ambapo ni kabla kansa haijaenea. Alafu kama kansa imeendelea, sasa tuna stage kutoka 1 to 4.
Swala lingine ambalo la msingi pia kwa mtu kujua kidogo, muda unakwenda mbio, lakini ni kwa kina dada wetu wa siku hizi za leo, labda wanasema wanakimbilia kuzaa mapema na vitu kama hivyo ili kukwepa kuugua maradhi kama haya. Je, madhara yake ni yapi kwa yule ambaye anaugua?
Okay, kitu ile imepatikana ni kuna zile zinaitwa risk factors za kupata kansa ambazo zimepatikana, na ziko kadhaa, nitazisema tu haraka haraka. Ya kwanza ni mtu kuanza kuona kwa njia ya kimapenzi akiwa mchanga, sana sana kabla ya miaka 10 na 16 years. Shida ni wakati hiyo mwili haijakomaa, so haiwezi kaondoa zile virusi ambayo inaitwa HPV ambazo zinaletanga hiyo shida.
Aha. Aha.
Ya pili ni kuwa na wapenzi wengi ambao pia wamekuwa na wapenzi wengine.
Aha.
Ya tatu ni kutumia sigara. Pia kuna magonjwa zingine kama ya HIV pia inaongeza hiyo.
Aha.
Na pia mama ambao wanajifungua mara mingi, mara kadhaa sana, wamefuatilia sana sana, pia hiyo inaweza ikaongeza hiyo risk ya kupata, kwa sababu hiyo shingo ya nje ya uzazi haipati nafasi ya kupona, ama inashinda ikiwa ina ile state ya sio hata kuexpand, kupona.
Ndio, ndio, ndio. Na ku expand. Naam.
So wakati hiyo itaweza athirika na hiyo virusi.
Aha.
Na labda kuongezea tu kabla hatujaenda sana, swali ya kwanza ulikuwa umeulizia kuhusu matibabu. Nafikiria ile kitu muhimu sana ni kwanza kuzuia ugonjwa kabla haijafika wakati imeenea.
Aha.
Na hapa nchini tuko na, tuseme tuko na njia tatu ambayo inaweza ikatumika kugundua ni nani ako na likelihood ya kuendelea mpaka apate. Na mojawapo zile zimepatikana, zile zimekuwa zikitumika sana, za kwanza mbili ni pap smear, ya pili ni ile inaitwa visual inspection, na sasa kuna ya tatu ambayo itakuwa imeletwa na maabara ya Lancet ambayo inaitwa high risk HPV testing ya Cobas.
Aha. Aha.
Umuhimu ni ikipatikana mapema inaweza ikatibiwa na ikapona up to 98% of the cases.
Ikapona. Aha. Kumalizia sasa, labda mnashughulika, mnapatikana wapi katika kuendelea na shughuli zenu? Moja kwa moja kumalizia tu, manake naarifiwa muda si wetu sasa, umekimbia.
Mi napatikana katika hospitali ya Mission ya Kijabe ambapo nafanya kazi yangu.
Aha.
Pia napatikana upande wa Greenhouse, Ngong Road, ambapo tuko na practice yetu hapo inaitwa Oasis Healthcare
Aha. Okay. Vyema kabisa Daktari
Kairithia.
Kairithia, asante sana.
Yes.
Labda Charles kumalizia, Lancet mnajulikana kwa maabara ambayo anafanya vyema zaidi.
Ndio, sisi kazi yetu ni ya maabara na napatikana Lancet 5th Ngong Avenue.
Aha. Aha. Asanteni sana kwa kuweza kufika, ingawa kidogo tulikuwa tunataka tuwe na makala maalum ambayo tumeandaa, lakini hatukuweza, lakini mmesaidia sana katika kupeana mawili matatu kuhusiana na tatizo hili la saratani ya shingo ya uzazi kama alivyoitaja vyema kabisa kwa lugha ya Watanzania.
Asante.
Mtazamaji, basi kukamilisha mahojiano yetu, tuelekee nchini Marekani ambako rais wa Marekani Barack Obama alimsifia pakubwa mgombeaji wa kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Democratic akisema ndiye Marekani anayefaa zaidi kumrithi kama rais wa taifa hilo. Obama ametoa kauli hizo kwenye kongamano la kumuidhinisha rasmi Bi Hillary Clinton ili kugombea urais. Viongozi kadhaa wa kisiasa hapa nchini Kenya pia walihudhuria kongamano hilo. Alex Chamwada amehudhuria kongamano hilo jijini Philadelphia, jimbo la Pennsylvania, Marekani, na anaarifu zaidi.
Ilikuwa siku ya tatu ya kongamano la chama cha Democrat jijini Philadelphia, huku hotuba yake Rais Barack Obama ikiwasisimua wafuasi wa Hillary Clinton, mgombeaji wa urais wa chama hicho.
That is the Hillary I know. That's the Hillary I've come to admire. And that's why I can say with confidence there has never been a man or a woman, not me, not Bill, nobody, more qualified than Hillary Clinton to serve as President of the United States of America.
Obama alisema Bi Clinton ana ujuzi tosha kuendeleza mafanikio ambayo yamepatikana Marekani.
Rais Obama pia akampigia debe mgombea mwenza Tim Kaine ambaye ni seneta wa Virginia.
I know his family. I love Ann. I love their kids. He will be a great vice president. He will make Hillary a better president, just like my dear friend and brother Joe Biden has made me a better president.
Wakati huo huo, mkutano wa kimataifa kuhusu uongozi uliokuwa ukiendeshwa sambamba na kongamano hilo umekamilika. Hawa ni baadhi ya viongozi wa vyama kutoka Kenya waliohudhuria mkutano huo. Naam, hapo kesho basi itakuwa siku kubwa kwa Hillary Clinton atakapotoa hotuba ya kukubali kuwa mgombeaji wa urais. Na kumbuka uchaguzi mkuu wa urais utafanyika tarehe 8 mwezi wa Novemba mwaka huu, lakini rais mteule ataapishwa mnamo tarehe 20 mwezi wa Januari mwaka ujao. Mimi ni Alex Chamwada nikiripoti KTN Leo kutoka jijini Philadelphia.
Kwenye baadhi ya taarifa ambazo tulizipa kipaumbele jioni ya leo, huenda Philip Kinisu akatimuka kwenye uongozi wa tume ya EACC baada ya makamishna wake kuamua kumtema. Waraka rasmi wa makamishna hao umetoa wito kwa Kinisu kujiuzulu baada ya kutajwa kwenye sakata ya NYS. Mwalimu mkuu wa shule ashukiwa kufadhili uteketezaji wa shule yake huku Waziri Matiang'i akifanya kikao kutafuta suluhu. Habari zinazofichuka ni kwamba mioto inayozuka shuleni inafadhiliwa kuonyesha hasira dhidi ya uongozi unaonasibishwa na kifagio cha waziri mpya wa elimu. Kisanga katika shule ya upili ya Lumakanda, huku naibu mwalimu mkuu akishukiwa kumdhulumu kimapenzi mwanafunzi wa shule moja jirani. OCPD wa eneo athibitisha kupokea habari huku mwalimu mtuhumiwa akikanusha kuhusika.
KTN News. Get the whole story.
When you talk of football in Rwanda, most people think of Rwandese Jimmy Gatete and Olivier Karekezi, among other greats. However, 16-year-old Amy Placide hopes to create new great memories for local football fans.
Come on. Hey,
Young Amy has got the leg. The question is, will he get the opportunity?
Zanjye ni uko nazakina hanze y'u Rwanda nkaba umukinnyi.
My dream is to play outside Rwanda, and I want to be known and remembered as a player who played outside the country. That is my vision, and one of my plans is to play for a high-profile club and a very strong team in the world, because that will make history as Rwandan.
Mu ikipe ikomeye nkaba nk'umunyarwanda wa mbere uyikinnyemo ukoze amateka, nibyo nifuza.
Amy lives with his family in Kanombe, a small town located east of Kigali, the country's capital.
Famille yanjye iranshyigikira mu mupira.
My family supports me and wants me to grow my football career, and they come to assist me many times when I'm playing because they love me.
Banshyigikiye.
His brother, Pacific Umushimwe, who eats, sleeps and breathes football, believes his brother's dream is valid.
I am sure that in 5 years to come, he will no longer be in Rwanda. He will be in another good team that can help him live well.
Currently, Amy and his brother play for Isonga FC, a sports academy that has been of nurturing young players since 2011. The Isonga team is made up of over 50 players. These young lads form the core of the under 15 and under 17 national squads.
Few of their players have been selected to play at the 2011 African Under-17 Youth Championships and the 2014 FIFA World Cup.
We are proud that we have already provided some big players and very important players in national team, like senior national team and also junior national team. And also the other clubs in first division. We have some elements, very big elements, like Emery Bayisenge, who is a defender, is actually playing in APR Football Club, a very big club in this country, but also is also a good player in the senior national team.
Amy joins his mates for training every day after school in a bid to follow in the footsteps of their teammates. Despite financial challenges, these youngsters are hoping to continue their roller coaster ride to big sporting events such as the Olympics.
Nifuza gukinira Olympique kubera ko
I would like to play at the Olympics because I feel that I am capable, and that will help me in the football that I am playing and the football that I wish to play and develop me.
yazanteza imbere.
Rwanda is among the few countries in Africa whose football has made progress in the continent. They are known to organize the CECAFA Club Cup, a football tournament contested by East and Central Africa. They've been host for 10 years. Currently, the country's national team, Amavubi, is focused on qualifying for the African Cup of Nations in 2017. This would be the second time the nation has managed to do so. However, experts believe to make such progress, the government needs to support their teams.
We are in developing countries, the challenges are there, like financial capacity, like some materials, football materials, but also because we are in second division, the second division actually it is not well structured. It is actually it is not at a high level of competition. So that are the major challenges we are facing.
So far, African teams have had some great moments at the Olympics throughout the years. In 1992, Ghana captured the world's imagination at the Barcelona Olympics. The Black Stars won the bronze medal after beating Australia 1-0 in the third place playoff.
Rivaldo na área também, Bebeto é para Rivaldo. Ajeitou no peito, tentou toque, gol contra. Gol!
In 1996, Nigeria's Super Eagles were the darlings of the Summer Olympics held in Atlanta. The team beat Argentina and earned their spot in the golden limelight. Then in 2000, Cameroon won the football Olympic gold medals in Sydney. The team overcame mighty Spain 5-3 on penalties in the final to clinch the gold medals. This time round for the Olympics, Africa is well represented by Algeria, Nigeria and South Africa. Hopes are high these teams will go on to lift the trophy. Nigeria's golden generation have a chance of going far since winning a silver medal in men's football in Beijing in 2008. While the dream of Olympic glory continues, Amy and his mates hope one day he will be on the top of the world, just like his heroes have been on top of the Bundesliga in 2016.
We play in both beer and spirits. Within beer, we play at all categories, from premium to mainstream to value. And similarly in spirits, we play at all price points. And so offering both beer and spirits gives us a real